Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini?
Yes.
Hebu nione leta.
Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia?
Na si unashindaga nayo?
Huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis. Ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala.
Hapana, hapana.
Usimpige bro,
Usipigana na yeye. Usipigana na yeye.
Ah, chai na mimi. Ni mundu ukurite muno.
Tutige kwarĩrĩria.
Hapana, no, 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 no. I will speak it out here today. Mundu mugima hata mzee kuliko hata baba yetu.
Maundu maundu ma
Hebu tulia. Na usiongee nikiongea. Nataka utulie kabisa. Nikakutoa nyumbani, nikakuleta Nairobi. At least to cover that shame. Ukapata mtoto huku. It's me who covered the bill ya hospitali. Nikakuweka kwangu. What did you do? Magi.
Lakini nataka Ruo rwa mwana Ruo rwa mwana rumenyagwo no.
Kota ina hakiri we. Ndo ina hakiri we. Kwani mimi sina watoto? Don't I have two children? Don't I know?
Remember you are part of
Don't I know?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Bro, mbona huku niambia hii story yote ulikuwa unaijua? Waregire kunjĩra nĩkĩ? After mwaka ũmwe, after one year, ndivyo unakuja unaniitia sijui akina nani wafanye research, na wewe mwenyewe hukufuatilia after mtoto wangu amekufa. Nilikuwa huko peke yangu nikilia. Hata ni mimi niliona mtoto wangu amedungwa mashindano. Hmm? Nikashindwa aje hizi shindano zenye zinadungwa na huku nyuma, na nilikuwa naambiwa ati ni mapainkiller, ni shindano, arthritis ilikuwa inatibiwa nini na huko nyuma. Kumbe ulikuwa hii game yote ulikuwa mpaka na bibi yako na huko unaniambia. Seriously bro. Hmm? Kumbe mlikuwa kwa mwarikiria gĩkĩ ũguo group iko hii story yote mkiwa na bibi yako Liz. Na ulikuwa unajua how desperate I was. Waregire kunjĩra nĩ ũndũ wake. Mbona hukuniambia? Ungeniambia my dear, sis, fanya hivi na hivi na hivi. And you know venye nilikutrust from the beginning.
Unajua Magi, mi sijui issues gani unajaribu kuniletea hapa, yet you know very well mimi venye nimekusaidia ever since you are little girl.
Ah, wachana na hizo kwanza. Hapa tuko kwa sababu ya
Hebu kwanza sikiza na unisikize vizuri sana. Sijakuja hapa wanze kunisomea. You must understand mimi ni brother yako mkubwa. Nwaigua?
Ah, mimi sikusomea.
Shut up. I'm your elder brother. Na ndigwĩtĩkĩra kairĩtu kanini, kairĩtu nderete kutoka utotoni wanze kuniletea maissues hapa tafadhali. Unasikia?
But bro, si hivyo. Ona, unajua nilikuwa nimekutrust. Unajua story
Wewe hebu kwanza tulia kwanza.
Have you been having issues? Mko na issues na sisi wenyewe hatujui. Unajua mimi sijaona siblings wenye wana letana. We are here. Nilikwambia bro, tunajaribu kufanya investigation tuone kama tunaweza saidia. Na sasa mimi nimefika hapa, tumefika hapa venye umeingia. Mshaanza blame game. How Yeah, anakublame venye mnarushiana.
Who is blaming who?
Okay, mimi sijui kama nafaa kuwa nikiongelea mingi about you guys, but hii kitu ina escalate to an extent of nashindwa tunafaa kusolve hii kesi aje.
Huyu sijui kama kueleza vitu nimemsaidia aje.
Kujariria kunitafutia nini investigation sijui after one year brother, after ile time yenye I'm trying to heal ndivyo unanitafutia.
Unajua ni wewe ni polisi, unajua investigation house zinafaa kutake how long?
Na mbona ulikuwa unanitumia hawa watu ũrandũmagĩra andũ nĩgetha njĩke atĩa? Mbona ulikuwa unanitumia aya andũ wafanye research?
Andũ arĩkũ?
Maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio kĩrĩa-inĩ online.
Yes. Wewe kwanza nikuulize, ndo nikutoe nyumbani venye ulipata ball, Eh? Ngoja venye ulipata hiyo ball yako na mzenye ulipata na yeye, jua hata si kijana in the first place. Ni mundu ukurite muno.
Tutige kwandiria.
Hapana, no, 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 no. I will speak it out here today. Mundu mugima, hata mzee hata kuliko hata baba yetu.
Mau nĩ maũndũ ma
Hebu tulia. Usiongee nikiongea. Nataka utulie kabisa. Nikakutoa nyumbani, nikakuleta Nairobi. At least to cover that shame. Ukapata mtoto huko. It's me who covered the bill ya hospitali. Nikakuweka kwangu. What did you do? Haukutulia after miezi 2. Ukaanza kurandaranda tena. Mimi mwenyewe brother yako mkubwa. Nakuja kwenye huko na kutoa na kudrag mpaka nyumbani. Alafu hapa unakuja unataka kuniblame mimi. Eh? Hata huna adabu by the way. Hauna adabu.
Lakini
Ndio ina adabu by the way we.
Lakini bro, nĩwamenya ũrĩa ngoragwo ngwendete. Ungenitetea mpaka kwa father at least. Warekire mwana wakwa nĩ athiĩ agateo naku nĩ ũndũ wake. Why did you do that? Mbona ulishikana na Liz na ukashikana mpaka na mzae? Si ungenishikia, I'm your only sister. Na utaipata. Bro, ona, ni pesa ulikosa kweli? Tuongee ukweli. Ni mara ngapi umekuja kwa nyumba ukaekelea mpaka do cash? Unaniambia Magi ni kauntia hizi. Si ulifanya account, fanya hivi. 700 tu. Bro, surely.
700 what?
Thousand. Hiyo tu. Ni pesa ngapi?
Wewe unajua tu, wewe tu ulifika tu ni 700,000. Eh? Naona nafikiri tu 700,000 ni pesa naokotaka kwa miti ama I just go pick it up kwa nini? Metaroini. Wewe, you don't know how hard I worked. I've worked for this. Hmm? You don't know. Wewe ulipata mimi nilikuwa na pesa. Wewe unafikiri 700,000 ni pesa kidogo sana. Eh?
Lakini
Plus hiyo story ya mzae unaniambia ati sijui ati tulishikana na mzae. Mi lazima ningesupport mzae by the way. Unasikia? Unasikia Magi? Todo ona wathi gĩcagi. Venye urudi nyumbani. Hakuna kitu ya maana ulienda kufanya. Ulianza tena kurandaranda tena. Nipigia kwa simu hapa ati sijui sister yako amepatikana. I thought you learned.
Si ni depression.
Pressure na nini?
Lakini bro, hatuko kwa hiyo story. Tuko kwa hiyo story.
Hapana, no, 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 no.
Si ni wewe uliwekea Liz hiyo hospitali?
Yes.
Mbona unajifanya hapa ati hujui what happened there?
Liz is my wife. Lazima ningemwekea. Na plus mimi sikuwa najua. Nataka uelewe kitu moja. I didn't know kenye walikuwa wanafanya.
Huko unajua na ni wewe, mbona unajifanya? Sasa waona shida yako ni hiyo, kujifanya kila time. Huko unajua watoto wa nyumba wenye wanapelekangwa huko kwa hiyo nini? Kwa hiyo shule ya hiyo hospitali yao.
Watoto wa gani? Me, I didn't know.
Wagani walikuwa wanapelekangwa?
Watoto walikuwa wanapanga kwa line, sijui wanaenda huko ndani, sijui kufanyiwa nini, na si mmoja ama wawili. Fanya hiyo research hata wewe utaona. Fanya tu hata kama itakuwa undercover.
Na kwa nini unasema ni brother yako aliua mtoto wake?
Utaona. Si ni yeye amemwekea hiyo biashara, mbona they are partners.
Kwa hivyo kama mimi nilimwekea biashara, mimi najua kenye anafanya hapo. Wewe sasa nikakuwekea biashara, nitajua kenye unafanya hapo.
But hiyo ni bibi yako, you are partners. Ulikuwa unajua what was happening.
You know wewe unajua kazi mimi hufanya.
Na pia
Mimi nauzaga mashamba na real estate. That was just her business. How did I know that what she was doing?
but alikuwa ananiambia you are part of it.
Wewe Sam, ulileta hapa mimi nijue na msichana mdogo hivi?
Unajua yeye alisema kuna shida, alisema kuna shida, mko na shida nyinyi wawili.
Siko kutishia.
Mi venye ulikuwa umeniambia mtakuja hapa tu solve. Mimi nilikuwa nataka nijue. What do you know about the kid, mtoto wake mwenye alikufa? Sababu yeye anasema ni wewe uliuanga mtoto wake.
Liz Guy. Is that what you've said?
But mlikuwa mnafanya hizo biz mkiwa na yeye. Alikuwa ananiambia ulikuwa part of it na ulikuwa unajua everything.
Oh my goodness. Wow, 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 wow.
Na akaniambia ati nisikwambie kitu cause you are in it.
Wow.
Hmm?
Yani after all I have done for you.
Tena after that.
Eh?
Hivyo bro, mimi nakwambia tu kweli.
Huyu msichana mimi nilisomesha. Huyu. Huyu. From high school. Huyu. Ni mimi nilimbeba, nilimtekia care kama sistangu mdogo. Nampenda sana.
Lakini
Alafu ati anakuja kuni accuse ati mimi nilihusika tena na mtoto wake. Magi.
Lakini nataka ni ruo rwa mwana rumenyagwo nũ?
Kota ina hakili we. Ndo ina hakili we.
Ruo rwa mwana rumenyagwo nũ?
Kwa mimi sina watoto?
Don't I have two children? Don't I know?
Remember you were part of
Don't I know? Mbona niambia nini wewe?
Tena mtoto anaenda kutupa tena, hata hukuwahi fanya hata research ama kujua autopsy sijui nini imetokea aje. Did you even care? You pretended and you disappear, ukaniacha na hizi makesi zote. Why? Alafu unaniambia ulikuwa unapigiwa simu huko sijui nimelewa sijui nini. Ushaijiuliza mbona nilikuwa hivyo? Hmm?
But sasa hata tukiishi na wewe bado ulikuwa tu hivyo.
But hatungeishi na wewe kila time. Niko na life yangu pia.
Life yenye mwenyewe ulikuwa already umeharibu.
Nikuulize Magi, brother yako amekusaidia?
Mm.
Tuongee ukweli hapa. Amekusaidia?
Yeah.
Amekusaidia.
Amenisaidia.
Wewe, what evidence do you have that ni yeye aliua mtoto wako? Because wewe umekuja ukasema ya kwamba aliua mtoto wako. Wewe uliambiwa na mama yako that mtoto anafaa kuwa anapelekwa kwa native doctor, ni kweli?
Mhm.
Yeye alisema mtoto anafaa kupelekwa wapi?
Si.
Alikutake initiative ya kupeleka? Si wewe si umetuambia saizi alimpeleka hospitali Kenyatta na akashughulikiwa na akakuwa anatafuta pesa za kumpeleka India.
Lakini si pesa ati alikuwa amekosa kama angenini. Tena hiyo hospitali yake na bibi yake ilikuwa ya bibi yake, huyo bibi yake alikuwa anasema ati venye yeye anajua. Fanyeni hiyo research muone ni watoto wangapi wanapelekwa huko.
Yaani
Yeye amehusika na mambo ya watoto yeye.
Si alikuwa si ni yeye alikuwa founder. Unawezaje weka nini kwanza hospitali hiyo nini hiyo habo, that is a big thing. Hiyo si hata kuweka kiosk. Hiyo ni kitu inauziwa watu wanakunywa ama wanatibiwa ama wanafanyiwa nini. So that means alikuwa amewekwa tena na anasema mtoto azikwe sijui wapi Dubai huko cemetery surely. Na ni wa
I think you're having a problem. If you're not going to solve this problem in a good way. Nikuuliza bro, what was the promises ambazo ulimekia your sister?
yes. Mimi the promises nilimikia my sister was that mi nitamsomesha.
Ah, you did that.
I did that. Nitamsupport all the way mpaka stand on her own two feet. Unashika? Then baadaye anaenda anapata mimba. Nitakuja kuwa disappointed. But nikasema it's okay.
but huko unatuma do kila time.
We nyamaza.
Mwache brother yako ongee.
Takisabokire.
Bado wewe uko na blame game kwake.
It is okay. Sababu hata kaa nyumbani jia shame nini, let me call her to Nairobi. Ni cover up the shame. Si ndio? I'll take care, nitalelea mtoto wake, hata nitamsaidia. Nikamleta kwangu, akaniambia venye atakuwa msichana mzuri. Kumbe all that ilikuwa tu ni cover up. After miezi kadhaa akaanza sijui maisha ya Nairobi ikamwonyesha nini. Mimi the same brother, I go, I pick her up, namrudisha kwangu. Unaelewa? Na kwangu ni kwa hiyo nyumba kuna mwenyewe, niko na bibi. Kwa hivyo haezi fanya venye anataka.
Lazima kuna rules eh.
Unasikia? Kuna rules. Hata kwako brother kuna rules.
Kweli?
Did she do that? No, she didn't do that. Story ya India sijui ni nikamua yeye venye alienda nyumbani, arudi nyumbani, venye mtoto alianza kuwa msick, madhi akamwambia ati ende kwa hawa madaktari wa miti sijui nani. Mimi nikasema no. Hakuwezi enda hivyo na kuna medicine inasaidia mtoto. Tukamrudisha. Wapi? Kenyatta. Mtoto kuangaliwa akapata kasijua kuna arthritis. Lazima apewe madawa, lazima adunge mashindano. Na since mimi cover yangu haijakava mtoto wake, so tufanye nini? Mfuko. Bill ilikuja almost 150,000.
Wewe ukalipa.
Yes.
Do you always appreciate for that?
Because ni mtoi na sikuwa nataka. In fact nilipeleka private wing Kenyatta.
Is it true? Ni kweli? Liz ongea, nani Magi ongea ukweli. Ni kweli?
Ni kwa
Who paid all that?
Lakini
Nani alilipa hiyo? Ni mimi. Sasa venye ilisemekana ati hapana, hii
Ama kuna mtu mwingine alilipa?
hakuna, si mimi najua hakuna.
Lakini yako ni ya nini?
Shida yako ni gani?
Mbona hakunitetea ile time mtoi alipass? Na shida yangu ingine ni mbona anajipretend hajui what was happening in his clinic? Mbona?
Mimi I guess hapa
That is the least ungefanya.
kuna huyu.
Alafu pia ungefuatilia mtoi venye alipass.
Ngoja, we want to dig the whole truth and know the whole truth. Wewe wakati ulilipa 150 kwenye private wing Kenyatta, process yote mpaka mtoto akakufa.
Yes.
Did you follow up? What really happened?
Wacha nikwambie sasa, and I think nilikuelezea the other time tulikuwa na wewe, si ndio? So this was it before atufikia hapo. Mtoto alikuwa ende India na yeye juu anasema sijui 700,000, nafikiri ni pesa kidogo. That was just the deposit, ni sawa. The whole amount ilikuwa ina amount to almost 2.4 million.
Ya kwenda India.
Yes, the 700 ilikuwa ni kwenda, fare ya ticket, accommodation, food for 6 months. That was just the amount. Ya ajui, kwa ya ajui, kwa anajua yana pesa. The yote ilikuwa inakuja 2.4. Nikamwambia na nikamwambia na wote pia nikawaambia mpaka madhi. Nikamwambia nipeani time, give me some time. Kwa sababu 2.4 million, yes, ni pesa inaweza pata. But hii si pesa naweza enda tu ni access tu hivyo nitoe. Unaelewa?
Yes. Yes.
Hii ni pesa pia inahusia kampuni. Na siwezi iguza, kuna process zenye naweza tumia. Pia nataka kusikia hivyo. Ndwendire kumenya ũguo. Ndwendire. Wone mwatu, brother yangu ako na pesa. My money, hiyo ni pesa yangu by the way.
Ni kweli.
Sawa? Entitlement tuache by Magi. Awache entitlement hapa. So yeye na bibi yangu, I think bibi nilikuelezea. Bibi yangu akaniambia akamwambia kuna special doctor. Yeye mwenye anamwambia hata mimi nilijua venye ulinipata mwambia special doctor. I didn't know. Na unajua nilikuelezea vizuri sana.
Hata you are shocked when you
Yes. Sasa mimi bibi yangu akamwambia hapana, wewe usingojee brother yako sijui nini nini nini, wewe kuja niko na special doctor. How? Venye nilikuelezea.
So you've been so bitter with
I didn't know akopita na mimi hivyo. Yet Magi, hebu niangalie. Hakuna mtu amekusupport hii dunia mzima kama mimi. Not our parents, not the other brother, not my wife, mimi. Not even that guy who impregnated you.
So ulikuwa part of it ama?
I was not part of it. Na ukiniambia hivyo tena mimi naye tunakozana vibaya sana. Unasikia? If you dare tell me that, ni no ngina ngushamure makofi maingĩ mũno haha. Waigua?
Ti wega kũrũa nake, mũtikarũe. Unajua kupigana naye, unajua si vizuri.
Ai.
We are trying to solve this matter in a good way. Tuone Maggie. Yes, your kid died na akakuwa anazikwa na ikasemekana azikwe huko Ndumberi cemetery. Whatever happened, hiyo ni mambo ambayo ilifanyika. But can you please tell us the truth? Was he part and parcel killing your child? Ongea tu kweli chenye unajua. Ile wakati uliambiwa kuna special doctor, sababu yeye amesema na tuliona kwenye messages, kuna kitu ambayo tulikuwa tumefanya uchunguzi wetu hata tukafika mahali. Kuna mambo ambayo ilisemekana kwamba wewe kuna kitu unajua na tuliona kwenye messages, niĩ ndũkandore ũru, niĩ ona wandora ũru rĩ, mimi hata ukiniangalia vibaya, mimi hakuna kitu yote yenye nitakuwa nikinini. If you're not going to speak the truth here, hakuna kitu yote yenye tunaenda kusolve.
I also want to know the truth.
Was he part and parcel of it?
Mi kulingana venye niliambiwa na bibi yake, niambiwa ati nisi worry about him.
Mm. Mm.
Ako tu sawa, hata kuwa na shida cause anajua what is happening kwa hiyo nini ya bibi yake.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Anajuanga ati zile biashara zenye zinaendelea anything. So bibi yake alikuwa like, baada ya ushindi ukimpea pressure,
Mm.
we twende tu hata nini, ananga shida, anajuanga what is happening.
Mm.
So me I was like, badala nimpe pressure na saa hizo alikuwa na vitu mingi, kasema sitamwambia.
So you, wewe na bibi yake mko tight kabisa.
Nilikuwa namtrust cause amekuwa akiniangalilia mtoto.
Mm.
Bibi yake amekuwa akiangalia mtoto.
Nilikuwa namwachia tu sometimes. Hiyo time nilikuwa naenda out.
John,
Yes.
Your sister amekuwa na shida na wewe na venye tunaendelea hivi,
Hata sikuwa najua kuna shida na mimi.
vitu mingi sana zinaendelea kuchipuka hapa ziki
Yani I think
Will you forgive your sister maybe hata saizi maybe ako trauma?
I think mimi right now
Kuna vitu amekuwa akitajataja. Can you solve this case when your wife is here?
gani hizo? Mimi hata sahii I didn't realize some to you called me.
Nasema kujeni, hebu afanye hivi, hebu hata wewe bibi yake aitwe basi.
Goja. Well, mimi I don't think because hapa nimekam ku my time is very important, okay?
Akiwa na yeye.
I can't continue.
Unajua ni vizuri John, tukuwe na ile tunaangalia hizi maneno, tunaangalia kwa sababu kuna maneno ambayo umetaja kuhusu mke wako. That is mama Chris, na huyu kuna maneno pia ametaja kumuhusu. Can you solve this matter akiwa tafadhali?
Oh, if tutafikia solution, then let's do it.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.